Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amesema mwendelezo wa miradi mbalimbali inayoanzishwa na taasisi za umma na hata ile ya wananchi inazidi kuijengea uwezo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutoa huduma bora za kijamii kwa wananchi wote bila ubaguzi. Akimkaribisha Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuzungumza na wananchi kwenye kilele cha maadhimisho ya sherehe ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar hapo viwanja vya Mnazi Mmoja, Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman amesema wananchi ndio wadau wakubwa wa kuvuna matunda ya mapinduzi kupitia miradi hiyo. Mheshimiwa Hemed Suleiman ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya sherehe na maadhimisho ya kitaifa amesema sherehe za mapinduzi ya Zanzibar za mwaka 2021 zilijumuisha matukio 18 yaliyotanguliwa na usafi wa mazingira uliopokelewa vyema na wananchi katika maeneo mbalimbali chini ya wakuu wao wa mikoa na wilaya zote.
Kwa upande wa miradi ya maendeleo, Mheshimiwa Rais, tumeweza kufungua miradi 9 na miradi mitatu tumeweka mawe ya msingi kwa ujumla yake yenye thamani ya Tanzania shilingi bilioni 46 172 milioni laki tisa ishirini elfu na ishirini. Miradi yote iliyofunguliwa imeijengea uwezo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutoa huduma bora za kijamii kwa wananchi ambao ndio wadau wakuu wa kuvuna matunda ya mapinduzi. Serikali itahakikisha miradi mitatu iliyowekewa mawe ya msingi inamalizika kwa muda uliopangwa na hakutokuwa na muhali wa kuchukua hatua za kisheria mara moja kwa wale wote watakaorudisha nyuma juhudi hii ya kumaliza miradi hiyo.
Mkesha wa kuamkia tarehe 12 Januari 2021, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah alikuwa mgeni rasmi katika sherehe za fashfashi zilizofanyika katika uwanja wa Maisara Suleiman. Maelfu ya wananchi kutoka pembe zote za wilaya za Unguja sambamba na mikoa miwili ya Pemba walioanza kuwasili tokea jioni wameshuhudia fashfashi hizo zilizokuwa burudani tosha ndani ya mkesha huu wa maadhimisho ya sherehe za mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 kutimia miaka 57. Sherehe hizo za aina yake zilipambwa na burudani ya kikundi cha taifa cha Taarab Zanzibar sambamba na muziki maarufu unaopendwa na vijana ule wa kizazi kipya. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.